Endeleaje? Mnakumbuka, nadhani mnakumbuka vizuri walionifuatilia hapa mtandaoni, huu mtandao wa TikTok, mimi ndio wa kwanza aliyewaletea mambo ya mikojo. Waganga wengine wakaja wanakopa, wanakopa, wanaingiza yao. Sasa leo nimekuletea huu mkojo, basi nitafutie picha ya mtu unayedai. Siku mbili najaribisha mkojo kuona unaweza ukaleta deni lako mtu unayedai. Unadai nini, unadai nini, unadai nini, yule mtu unamdai. Sasa hako na hako, acha nikalete, wengine watakuja kukopa sasa. Chukua mkojo wako, weka kwenye kibaketi, chukua picha. Usitafute majina, majina mimi nitayatumia leo kwa sababu sitaki kutumia picha ya mtu ambaye yuko innocent. Sasa mimi nitatumia hivi, nimeweka tu namba zangu za simu. We chukua picha ya mtu, tumbukiza hivi ndani ya mkojo. Unaona vyenye nimetumbukiza kwenye mkojo, funika. Anza kuongea. Useme fulani, nimekupea pesa zangu kwa uzuri, sikuzikupea kwa ubaya. Lakini tangu nikudai, ni matusi na kunibroko. Sasa kama ni mbaya ni mbaya, nataka pesa zangu. Lakini uwe mkojo wa asubuhi. Ukimaliza funika. Na kesho yake fanya hivyo hivyo, vile vimwage. Na kesho yake hivyo hivyo. Hazitafika siku 4 kwa ubaya na kwa uzuri. Lakini uwe fresh, ufanyie hapa hapo, sio kukojoa ukauweka mahali. Atazileta.